Wakenya wenzangu, hamjambo? Ni matumaini yangu kwamba mu wazima wa afya. Wana Mombasa, wakazi wa Mombasa, wapiga kura wa Mombasa, ujumbe huu uwafikie kwa siku ya leo. Kwa majina naitwa Alamin Siwa Somo, nagombea kiti cha useneta kwa tikiti ya Independent, ukipenda mgombea huru. Wakazi wa Mombasa, ujumbe huu nawaomba, nawasisitiza, nifikishieni Mombasa nzima, kwa sababu ni ujumbe mzito, ni ujumbe ambao hakuna seneta yoyote atakayeweza kuuzungumza. Najiamini na niko kwa ajili yenu wananchi, ndiyo maana nikajitokeza ili kuweza kuwajulisha. Kwanza kabisa, kabla sijawapa ujumbe nilokuwa niko nao kwa siku ya leo, wakazi wa Mombasa, juzi grupu la Kenya Kwanza lilikuwa hapa, jamii ya Kenya Kwanza yalikuwa hapa katika kiwanja cha Tononoka. Jana jamii ya Azimio ilikuwa hapa. Hata hivi tunavyozungumza, stage yao ndio inaendelea kutolewa. Kuna matumbi ya pesa, pesa nyingi sana zimetumika, mamilioni ya pesa kufanya shughuli kama hii. Mimi Independent, leo hii ndio siku yangu ya mkutano wangu katika uwanja huu wa Tononoka. Tofauti yao na yangu, wametumia pesa, wamespend pesa. Sasa jiulize baadhi tu ya maswali, pesa hizi walizotumia wao ni malaika watumie wasitake kuzirudisha? Akili kichwani mwako. Mimi namshukuru Mungu, tofauti yangu na yao, mimi sikutumia pesa, bali nimetumia usafiri wangu, simba wangu ambaye sitoweza kumsahau, niliyezunguka naye Mombasa nzima kupitia hili Honda. Huu ndio usafiri wangu. Leo nilikuwa nataka nionyeshe siasa yangu nimeifanya na nini. Siasa yangu nimeifanya na Honda, ndiye simba wangu, na ndio leo hii mkutano huu wa Tononoka ni Alamin na Honda lake. Mkutano wa Tononoka kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi, siku ya mwisho ya siasa, tarehe 6 leo Jumamosi saa 12 ndio itakuwa ni mwisho wa kampeni. Kwa hivyo mkutano wa leo ndani ya Tononoka wa tarehe 6 ni wa watu wawili tu, Alamini na Honda lake, na ndio mkutano wa lala salama. Ujumbe niliowekea wakazi wa Mombasa kwa siku ya leo katika mkutano wa Tononoka wa tarehe 6 wa Alamin na Honda lake. Juzi ilikuwa ni mkutano wa Kenya Kwanza, jana ilikuwa ni mkutano wa Azimio, leo ni Alamin na Honda lake, simba wake aliyefikisha Mombasa nzima kufanya siasa. Ujumbe wangu ni huu, naeleza baadhi ya majukumu ya seneta, naeleza baadhi ya mambo ambayo seneta aliyoko kwa wakati huu alikuwa ayafanye, lakini hakuyafanya. Ndio maana nikaomba hii ni kazi nimfundishe ama nimuonyeshe seneta anahitajika afanye nini. Jamaa, tunavyozungumza, miezi 3 hawajalipwa wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa, na huu ulioingia ni wa nne. Kazi ya seneta ni ya oversight, ilikuwa ndio aje aulize, amuulize gavana, kwa nini hawajalipwa hawa? Wanapitia dhiki wakazi wa Mombasa, wafanyikazi wa kaunti. Wana marent, wanataka kulipa, wanakula, maswala ration sahihi, election imekaribia. Wafanyikazi wa maeneo, wa idara tofauti tofauti, wa mapoti, wa wapi, wa wapi, wa Kenya Power, wa wapi, washaeka maration, lakini ndugu zetu je, maskini, washaeka maration? Twawahurumia, twawasikitikia, lakini ambaye ilikuwa ni wajibu wake amenyamaza. Ndio maana naomba tarehe 9 nipewe hii ni kazi, nianze na la mshahara. Ni lazima nikipewa tu, jambo la kwanza kuanza nalo ni mishahara, watu walipwe. Tarehe 9 si mbali, ni siku ya Jumanne tu. Jambo la pili, jamaa, kuna mawaziri walifutwa ama walisimamishwa katika hii kaunti ya Mombasa. Seneta aliwahi kuuliza mishahara yao inaenda wapi? Je, kulikuwa na replacement? Ikiwa hakukuwa na replacement, mishahara yao inaenda wapi? Iko accounted wapi? Kwa sababu mishahara huwa tayari ishatoka juu kutoka na zile fund za county, tayari iko ndani. Aliwahi kuuliza.
Kuna pesa za World Bank, masuala ya sewage, aliwahi kuuliza akataka ripoti yake na aione kazi physical kwamba kazi imefanyika. Aje kwa wakazi wa Mombasa ambie hii pesa imetumika kwenye jambo hili na hili. Kuna masuala ya NHIF. NHIF kwenye pay slip inakatwa, bank pesa zilikuwa hazifiki. Aliwahi kuuliza kwa nini kwenye pay slip inakatwa, bank pesa hazifiki. Jamaa, mambo ni mingi. Kuna 3.6 billion ambao walikuja wale maauditors, lakini hatukuwahi kujua kwamba je, zilionekana zimeenda wapi ama la. Lakini yote tisa kumi, ili kuutoa ugonjwa huu, ili kumaliza ugonjwa huu, mujue ndani ya Mombasa majasiri munao, viongozi munao, wasomi munao. Shida ni moja tu. Je, hawa majasiri, hawa wasomi, mko ready kuwapa kura? Ni huyu mbele yenu mimi natoa challenge, seneta tuko 12, katika hao maseneta 11 wajitokeze wazungumze ninayozungumza mimi, kwa sababu mimi nazungumza kazi ambazo zilikuwa zifanywe hazikufanywa, na hizi hizi kazi nawakumbusha magavana, musije mukayarudia ikiwa wananchi watanipa uongozi, kwa sababu magavana mukiyarudia sitoweza kukubali. Nitajitokeza kwa kinywa kipana niwaambie wananchi uchafu wako gavana unaoufanya. Jamaa, anayeweza kupambana nao gavana atakayeingia kwa chama chochote, kwa mrengo wowote. Ikiwa gavana atakayeingia ni mrengo wa Kenya Kwanza, msitarajie seneta wa Kenya Kwanza ataweza kumpeleka mbio. Ikiwa gavana atakayeingia ni wa Azimio, msitarajie seneta wa Azimio ampeleke mbio. Seneta wa Azimio mwanzo angempeleka huyu gavana aliyoko kwa wakati huu. Mimi nazungumza hivi ndo mjue kwamba najiamini, kwa sababu nawaambia na kabisa, ukiingia katika hunu mji hakikisha utafanyia kazi wananchi. Kama kuna bwana yoyote aliyekuweka katika hichi kiti, ujue hapa ni wrong number. Tutaelewana, tutasikizana, tutashikana pamoja, ikiwa nia yako ni kwa wananchi. Ikiwa nia yako si kwa wananchi, my friend, bora ustep aside, kwa sababu mimi ninayozungumza ni real na yanatoka moyoni, na uzuri nimerekodiwa, ziko kwa YouTube. Hii naongea iko kwa YouTube, internet haidanganyi. Nitaekewa nikiwa ni kigeugeu, nitageuka, mtanirushia tu kwa namba yangu. Si wewe huyu uliyesema utatetea, vipi leo utetei? Nimefanya kusudi niiweke kwa internet ili nisigeuke. Kila nikikumbuka, kuna vitu mimi nilirekodi nilisema, vipi niende tofauti na vile ninavyotaka nyinyi. Mazungumzo niliyowaambia kwamba mimi si project ya mtu, sijadanganya. Hakuna binadamu yoyote ndani ya Kenya hii aliyenipa hata shilingi, hata shilingi kwenye kampeni zangu. Kwa hivyo chochote nilichokifanya kwenye kampeni zangu ni jasho langu na simba wangu huyu. Namthamini sana, nampenda sana, amenisaidia pakubwa sana. Juhudi yangu nimeifanya, nguvu zangu nimezifanya, na kuachia wewe mkazi wa Mombasa. Uko tayari kwa mabadiliko? Uko tayari kwa change? Uko tayari madhila yaliyofanyika tuyamalize? Uko tayari kumpitisha shujaa ambaye haogopi mtu yoyote? Uko tayari kumpitisha shujaa ambao haogopi Kenya Kwanza, haogopi Azimio, na ashawapelekea salamu kwamba waingie katika hunu mji wafanye kazi? Mimi kwa sababu si mchi yoyote wala sina time ya kumfuata yoyote, mimi nitakuwa ofisini kwangu nikiangalia yanayoendelea. Mimi nitakuwa ofisini kwangu niki overwatch, niuparage hunu mji, nikae sehemu ya juu niangalie yanayofanywa ni ya sawa ama si sawa, kwa sababu nimekuja, nimejitokeza ni kwa ajili ya wananchi, at least kuprove wrong katika dunia kwamba Mombasa imezaa viongozi, Mombasa imezaa mashujaa, Mombasa imezaa wasomi. Shida je, jamii iko tayari kuwaweka mashujaa? Iko tayari kuwaweka wasomi? Iko tayari kuwaweka watu ambao hawachi? Kwa sababu Hawa wengine kama wangelikuwa ni mashujaa wajitokeze wazungumze ninavyozungumza mimi. Natoa challenge kwa seneta wa Azimio, kwa seneta wa Kenya Kwanza, wajitokeze watoe warning kwa gavana wao. Wakitoa warning na surrender, nawaambia mpeni yeye. Natoa challenge. Hili haliwezekani. Watu wamefanya campaign pamoja, watu wamekuwa pamoja, alafu wataraji waliofanya campaign pamoja, gavana na seneta waliokuwa pamoja, gavana na seneta, jana juzi walikuwa kwenye majukwaa pamoja, wataraji watu kama hao wapelekane mbio? Jamaa, tubadilike, change, tubadilike. Kijana wenu, mtoto wenu, I am ready. Namalizia kwa kutoa shukrani kwa kila aliyenipa kitambulisho chake. Kwa hili nimesaidiwa, na nasema wazi, nimesaidiwa kupewa vitambulisho. Hakuna aliyeniitisha hata shilingi, nilipewa bure. Shika kitambulisho, Alamin, nenda, go ahead, we need change in this county. Natoa shukrani kwa kila aliyenipa kitambulisho, sina cha kuwalipa, jaza yenu iko kwa Allah. Nilipokuwa nataka kupitishwa mimi ni independent, ilikuwa lazima nikapeleke IEBC vitambulisho 2,000. Kwa kila aliyenipa kitambulisho, naomba salamu hizi zimfikie. Alamin ameshukuru na yukuombea Mungu na hana cha kukulipa. Kwa kila aliyeniombea dua namshukuru. Kwa kila anayetaka change namshukuru. Jamani, natoa shukrani zangu kwa wote walioshirikiana na mimi. Asanteni sana jamani. Leo ni siku ya mwisho, dakika za majeruhi, dakika za lala salama. Saa 12 hatutaweza tena kuzungumza mpaka siku ya election. Sitaweza tena kuzungumza, ndo nachukua nafasi hii mara ya mwisho. Nawashukuru nyote, asanteni nyote, Mungu awabariki. Kwa kila aliyenisaidia kwenye upande wa jambo lolote, si upande wa fedha, maana hakuna aliyenipa fedha, lakini kuna aliyenisaidia kuniambia Alamin njoo hii area, akaniingiza akatembea na mimi. Kwa wote nawashukuru mimi, nawashukuru, asanteni. Mungu awabariki, sina cha kuwalipa mimi. Mungu awabariki, nawashukuru jamaa. Ningeomba na ningependa libakie akilini mwako siku ya Jumanne na maisha yako, uko na boksi. Boksi ndio litadetermine maisha yako ya miaka 5, kutick lile boksi. Ukiwa unakwenda kutick lile boksi, fikiria kizazi kijacho, fikiria vijana, fikiria kina mama, fikiria miaka 5. Je, na tick for the right person? Je, na tick kwa shujaa? Na tick kwa mtu atakayetutetea? Jamaa, tufikirieni lile boksi na miaka 5 before tick, please, please, fikiria, fikiria kabla hujatick, fikiria. I beg you, fikiria kabla hujatiki kwenye lile boksi. There is 5 good years. Between those 5 good years, will you tick for the right person? Please, please, wakazi wa Mombasa nawaomba, ukiwa una tick, maisha ya miaka 5 yako ndani ya boksi. Maisha ya miaka 5 yako ndani ya boksi. I am the right person kwenye upande wa seneta. Seneta tutakuwa 12. Jina langu litakuwa la chini la mwisho. Baada ya jina langu hakuna jina lingine. Ukiwa utanisahau Alamin Siwa Somo, basi mpigie kura yule wa mwisho. Ikiwa utanisahau Alamin Siwa Somo, mpigie kura yule wa mwisho. Alafu nakuomba ujumbe huu usambaze tafadhali, ujumbe huu usambaze tafadhali, nisambazieni hii last minute, nisambazieni, kila mtu mwenye contact nisambazieni jamaa. Asanteni, Mungu awabariki. Vote for Alamin Somo for Mombasa Senator. Mkutano wa leo ulikuwa ni wa Alamin na Honda lake. Juzi ilikuwa ni Kenya Kwanza, jana ni Azimio, leo ni Alamin na Honda lake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane Jumanne, Mungu akitujalia uhai na uzima, ndani ya debe. Alamin, the next senator for Mombasa County.